Vipi, inakuwaje? Au ananitaga Soma Actor, mngoni halisia anayependa maendeleo kwenye jamii, yaani nyumbi bombi pale pale kwa mfalinyake. Eh bwana, niko mtaa fulani hivi, huu mtaa unaitwa mtaa wa watu wanene. Unajua wanene ni wakina nani? Sijui, hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini pia huu mtaa kuna dada yetu mmoja anayekuja kwa kasi ya juu sana kibongo bongo, kwa maana ya kwamba kibongo movie. Anakaa mtaa huu ambao unaitwa mtaa wa watu wanene. Kuna vitu vichache ambavyo nataka nizungumze naye kuhusiana na bongo movie. Kwa hiyo sijui ni nani, ila naamini utamjua. Eh bwana, kameramani njoo mitaa hii hapa hii. Mambo, nawaona wanafunzi mmetulia hapa. Ya dada, njoo basi. Eh bana, kama unavyoona pembeni yangu nipo na dada ambaye naamini machoni kwako sio mgeni. Dada, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Uko poa?
Kabisa.
Mimi nakufahamu kwa lile jina, lakini inawezekana watazamaji wakawa hawakujui. Wewe unaitwa nani labda?
Kwa majina mimi naitwa Tresha. Ni msanii wa Bongo Movie. Yeah.
Naam. Kitu cha kwanza nikupongeze bwana Tresha. Asilimia kubwa wasanii wa Bongo Movie wanapokuwa wanaanza kupata mafanikio kidogo, huwa wanatoka uswahilini wanaenda kwenye maisha yale ya high classic. Lakini wewe upo mtaani kwetu huku. Mimi katika hilo nikupongeze sana, hongera na uendelee kuwa hivyo, kwa sababu wasanii wengi tunajua hawachelewi sana nyodo. Swali langu ni kwamba kwa nini uliamua kufanya sanaa?
Unajua bwana, mimi naamua kufanya sanaa kwa sababu gani? Ninapenda kutokana na moyo wangu sanaa. Yaani nilipenda, alafu nilijua kwamba nikifanya mimi sanaa kuna watu wengine ambao watajifunza kupitia mimi. Kwa ndo maana nikaamua kujiunga na sanaa.
Ah, okay. Anakwambia kwamba anapenda sanaa. Unajua ninachokigundua kutoka kwake kwamba ukifanya kitu unachokipenda ni rahisi sana kukifanya kwa uweledi. Kuna movie yako moja ambayo inaitwa Safari ya Soma. Ya, mimi mwenyewe naitwa Soma, ila nilipenda sana ile idea japokuwa sikucheza mimi. Ile Safari ya Soma, kwa nini kwanza uliamua kuipa jina la Safari ya Soma?
Nilifanya vile ni kwa sababu hata zile scene jinsi tunavyocheza vile inawakilisha
Zinawakilisha, ndio maana ukaamua uipe jina Safari ya Soma.
ya Soma.
Wow, ni changamoto ipi ambayo umeipitia kwenye hiyo kazi yako?
Changamoto zipo za hapa na pale, yani unajua kwamba ule muda labda mnacheza mnashoot, ni lazima kuna muda utapitia kwenye changamoto fulani tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa changamoto zipo tu kwenye sanaa na ni lazima, yani zipo lazima tu.
Kwa maana kwamba kwenye kazi yako kulikuwa na changamoto, lakini hizo changamoto wewe hukuzipa kipaumbele, mwisho wa siku umepambana nazo, umefanya kazi na imetoka. Je, unawaambia nini wale wasanii ambao wakipata changamoto kidogo wanazila? Unawaambia nini labda?
Cha kuambia ni kwamba kama mtu mwenyewe labda ndo ashaamua kwamba nataka nijiunge na sanaa, hajaishi labda ni bongo movie nini, yani kitu ambacho kila ameamua kukifanya mwenyewe. Kwanza ni ile hali ya kukipenda kutoka ndani ya moyo wake. Mtu labda amekipenda na kipenda ile sanaa amejiamini, alafu kubali kufundishwa, kuelekezwa, naona. Alafu baada ya hapo sasa ndo utaona kwamba sanaa ni kitu ambacho ni kizuri, alafu ni kitu ambacho yani hakina mishemishe, yani hivyo.
Sawa sawa. Eh bana, nimesema tupo mtaa mmoja unaitwa mtaa wa watu wanene. Na ndo mtaa ambao anapatikana dada yetu ambaye anakuja kwa kasi ya juu sana. Pembeni hapa kuna wanafunzi wapo. Na hii nyumba ndiyo nyumba ambayo anakaa dada yetu. Je, dadangu, hapa mtaani watu wanakurespect au labda wanakuchukulia kama ni mtu fulani hivi? Labda zungumzia kidogo.
Ujue kwamba mtu labda kukuheshimu ni vile ambavyo mwenyewe unajiweka au vile unavyoishi na watu, yani ni kwa namna gani. Kwa hiyo ukiishi nao vizuri, lazima mtu atakuheshimu, atakupenda, atakufurahia. Kwa ni vile ambavyo unavyojiweka ndivyo mtu anakuchukulia. Lakini hapa mtaani kiukweli wananipenda na wananiheshimu pia wananijali kwa hali yoyote ile.
Nilisikia kwamba huyu hapa ni mdogo wako, ni kweli?
Kweli.
Dada yako huwa anapenda sana kula chakula gani labda? Eh? Anapenda chipsi. Bwana wewe. Chakula labda kingine hivi labda yani chakula gani?
Anapenda vyakula vya Tanzania.
Vya Tanzania. Kwa maana kwamba ugali dona, mlenda mlenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nipende kumpongeza sana huyu msanii wetu ambaye anakuja kwa kasi ya juu sana. Kwa kikubwa ni kwamba mimi ninachokiona kutoka kwako kwamba Endelea kupambana. Kwa sababu ulikotoka mimi najua historia yako, ulikotoka na hapo ulipofikia umepambana. Unawaambia nini sasa watazamaji ambao wanaokuangalia, mashabiki zako? Unawaambia nini? Je, una kitu chochote ambacho kinakaribia kutoka na hicho kitu umejipanga vipi? Kuna kitu gani kipya? Yaani hivyo. Naam.
Okay, mimi naamini kwamba mashabiki zangu ambao sasa hivi wananiangalia, ningeomba tu kwamba msinichoke hapo kuniangalia kila siku, yani msinichoke, na pia nahitaji sana support yenu. Na nafikiri kwamba siku sio nyingi, siku za karibu karibu hapa kuna kitu kipya ambacho naenda kukiachia.
Wow. E bana, anasema kwamba ana kitu kipya, kwa maana ya kwamba jamaa yetu anaitaga konki konki, yani hiyo fire kabisa, yani ana kitu kipya.
Yeah, kwa hiyo
E bana, inavyoonekana hicho kitu kitakuwa ni kubwa kuliko hata safari ya Soma. E bana, swali la mwisho mwisho labda kwa kumalizia, una bwana? Nakusikiliza.
Kikweli bwana ni naye, lakini ndio hivyo. Si unajua mwanangu wa bongo wenyewe hata hawasomeki sasa hivi mwanangu.
Kwa
Yaani hivyo hivyo mara upo naye au upo naye, yaani hivyo tu. Tunazinguana.
Bana, nyuma ya kamera kuna fundi wangu mmoja hivi anayefahamika sana huyu jamaa, sitomtaja, muda wake bado wa kumtaja. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.